Imeenda kwenye kasino nambari moja mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
E bana, ikiwa bado tunaendelea kukuletea exclusive interviews na mastaa mbalimbali wa hapa Bongo, lakini pia sitaacha kuwapa habari njema kutoka PMBet na sasa hivi kupitia promotion yake ya Super Royal Sports ambayo inakuwezesha wewe Mtanzania ambaye unanisikiliza right now kuweza kujishindia gari aina ya IST, lakini pia kuweza kuondoka na pesa nono dau nono he. Hii ni tofauti na ule mkeka wako ambao utakuwa umeshinda, au sio? Sasa nakwambia hivi, ukishashinda mkeka wako, ile pesa yako utaichukua, lakini pia mara baada ya kuchukua ile pesa yako, PMBet itakuweka kwenye leaderboard ambayo wewe sasa the way au the more ambavyo utazidi kutoa mikeka utajiweka kwenye nafasi nzuri zaidi ya kuweza kujishindia pesa. Hapa kuna washindi zaidi ya 100, lakini pia kuna wale top 30 ambao kila mmoja atakuwa anaondoka na pesa. Sasa juhudi ni kwako wewe kuweza kutoa mikeka mingi zaidi ili uweze kujipatia pointi nyingi zaidi na uweze kujiondokea na pesa hizo. Ni rahisi, nenda kajisajili kupitia website ya PMBet, ukiandika tu pmbet.co.tz, jisajili, alafu anza kutoa mikeka yako uondoke na pesa, alafu pesa unaongezewa pesa, alafu kishaongezewa pesa unakuja unagewa gari mwishoni. Hii ni exclusive interview na moja wa waigizaji wazuri sana wa filamu kutokea hapa Bongo, lakini pia wakati anajitambulisha mara ya kwanza kule nikasikia anasema yeye ni balozi wa Tanga, so Tanga ipo mikono salama hapa. My brother, mambo vipi?
Safi sana.
Mzuka ni mwingi.
Ai bwana, mzuka wa kushanto, yani wa kutosha.
Okay, sawa.
Yes.
Tanga iko mabegani.
Tanga mabegani as always. Yes. Nikisema Tanga mabegani nasema kwamba mimi ni miongoni mwa waigizaji wazuri, lakini pia ndio top number 1 wa Tanga katika swala zima la uigizaji. So nikisema hivyo Tanga iko mabegani, lakini pia ni balozi wa jiji la Tanga.
Eleweka afu hata
Nikiweke wapi? Au ni baada?
kibanda.
Nikisema Tanga, nikisema ni balozi, nazungumzia katika pande mbili au tatu. Kwanza kwenye swala zima la uigizaji, mimi ni mtu pekee ambaye nikipata content zangu zozote zile ni lazima nikazifanyia nyumbani, kwa sababu nikisema nyumbani nasema kwamba tuko na mandhari mazuri, tupo na utamaduni mzuri. Kwa hiyo mimi ni balozi wa Tanga na niko hapa pia kwa ajili ya kulisupport hili jambo. Niliposikia kwamba watu wanatoka hapa wanapita Saadani, wakitoka Saadani wanaenda Magoroto pale. Kwa hiyo sisi waja Tanga tutawapokea vizuri na tutakuwa nao.
Okay.
Yes.
Sawa, kazi zako pia umesema unazifanyia nyumbani kwa sababu kuna location nzuri na vitu kama hivyo. Wewe ni moja igizaji kama ambavyo nimesema, igizaji wazuri sana, unajua kile ambacho unakifanya. Ningependa kufahamu kwa sasa hivi competition ya filamu kibongo bongo ikoje?
Kwa sasa hivi naweza nikasema kwamba tokea tasnia ianze, kwa sasa hivi kuna ushindani mkubwa sana, kwa sababu zamani kidogo watu waweza kuwa walikuwa na weledi lakini vifaa vilikuwa hakuna. Lakini sasa hivi tumekuwa na vitu vingi, utandawazi ume take over, vifaa vimekuwa vingi, watu wamekuwa wanajifunza kwa namna moja au nyingine. So kwa sasa hivi kuna ushindani mkubwa sana. Zamani tulikuwa na makameramani ambao walikuwa wachache, lakini pia walikuwa wanaficha ficha vitu. Lakini sasa hivi vitu viko wazi. Zamani watu wale wachache walikuwa wanabania vitu, yani mtu akijua yeye atakajua yeye hawezi kufunguka. Lakini sasa hivi ukibana, mtu anaingia mtandaoni, anadokoa, anapata kitu, tutorials zimekuwa nyingi. Kwa ushindani ni mkubwa, kwa sababu kiwanda kimezalisha watu wengi ambao wana weledi.
Okay.
Yes.
Kameramani, director, muigizaji alikuwa ni mtu mmoja zamani, naweza nikasema, sijui kwa sasa hivi bado iko hivyo.
Of course naenda kulizungumzia kwa pande mbili au tatu. Kwa sasa hivi pia bado hizo engo zipo kwa sababu ya uzalishaji. Unakuta mtu anaamua kusimama yeye ni mwandishi, yeye ni director, nikiwemo hata mimi pia. Kuna muda nasimama kama mwandishi, kuna muda nasimama kama director, lakini pia kuna muda nasimama kama mwigizaji. Lakini napokuja sasa labda nafanya project yangu, niko na budget ndogo. Kikubwa ninachokifanya mimi hapa, nimeandika content. Unajua content unaweza ukaiandika mwaka mmoja nyuma, alafu ukiingia location ni content ambayo umeandika. Ikiwa kama una hiyo karama. Unaandika content, unatafuta budget. Unaweza ukapata budget ambayo labda ni ndogo, umeelewa? Huwezi kuafford kumlipa director, huwezi kuafford kumlipa DOP mkubwa, Au kama hivyo unaweza kusema tu DOP wako ambaye ana weledi, cameraman ambaye ana weledi mzuri. Unajua ukipata cameraman ambaye ana weledi mzuri, anaweza kudirect picha, anaweza kudirect angle, anaweza kudirect hata wewe wakati unapokuwa uko mbele ya kamera. So vitu kama hivi zamani tulikuwa tunavizungumzia kwenye negative ways. Mtu mmoja anaweza kufanya vitu kama hivyo kwa namna moja au nyingine, kama Mel Gibson. Mel Gibson pia sometimes anaigiza. Kwa hiyo tusichukulie kwamba ni vitu labda ni ufinyu au ni kujilimbukia tu vitu. Tulizungumzia katika engo vinawezekana. Chochote kile katika hii dunia kinafanyaje? Kinawezekana. Lakini vizuri kama bajeti ipo, lazima ugawanye kazi ili upate kitu kizuri zaidi. Lakini watu wanafanya kutokana hawana budget. Lakini pia kuna wengine wanafanya kwa sababu ya matakwa yao tu, waonekane kwamba wao ndio kila kitu, ni wao ni wajuaji. Lakini kama bajeti inakuwa ni ngumu, basi unaruhusiwa kufanya vitu kama hivyo, ila uzingatie tu kwamba ninamchukua mwanangu ambaye atakuwa ni kameramani lakini ana weledi. Hata alisemaga Kanumba, mimi nakuwa director lakini hakikisha nyuma yangu mtu ambaye nimemweka anaweza kuniongoza au anaweza kuongoza wakati mimi niko mbele ya kamera. Kwa hiyo vitu vinawezekana, lakini tusivichukulie tu kwenye negative sana. Yes.
Sawa, niliwahi kumsikia mmoja ya waigizaji akisema kuwa sisi Bongo Movie tunawasupport sana wasanii wa muziki wa Bongo Flava kwa kusikiliza ngoma zao whether kwenye magari au sehemu nyinginezo, lakini wasanii hawa wa muziki wa Bongo Flava hawasupport wasanii wa Bongo Movie. Na akitizani kama kana kama mgomo fulani, kwa nini wasanii wa Bongo Movie na sisi tusiwasupport kwenye ngoma zao? Hii iliishia wapi? Lakini pia kama msanii wa Bongo Movie unaungana na huyo msanii kuwa nyie mnawasupport alafu wao hawasupport wasanii wa muziki wa Bongo Flava.
Nikisema tasnia ya filamu nazungumzia kama tasnia mama kwenye swala zima la burudani. Kwa sababu paka hivi leo hii unaona ni jinsi gani, kama nilivyozungumza hapo awali, hawa wasanii wa muziki hawaimbi nyimbo zao bila kuandika matukio ambayo yanafanywa na Bongo Movie au kudeti nao, na ndo wanapata tagi zaidi. Lakini pia wewe pia utakuwa shahidi, maana wewe unaenda kwenye event tofauti tofauti. Event nyingi za watu wa music zinapewa tagi na dada zetu ambao ndo wakina Masepetu, wakina Inuoya, wanawapa tagi kwenye event zao, event inaonekana kubwa. Yaani msanii ana event yake, lakini event inabeba ukubwa kwa sababu mimi niongee tu ukweli, tasnia ya filamu ndio ina magiant. Wewe niambie kuna giant gani kama hizo Big Six nikutajia, kina Kajala, kina Wema Sepetu, wakina Wolper, wakina Ezekiel, unaona jinsi gani wamebeba. Lakini pia viko wazi, unaona baadhi ya ndugu zetu kama mdogo wangu Kusa pale anapumzika, lakini uko zamani alikuwa anaimba, lakini baada ya kupumzika kwa anti, unaona kidogo kaonekana naye anaonekana mtu. So unaona jinsi gani tasnia ya filamu imezalisha magiant na tunawasupport kwa namna moja au nyingine, ila wao kidogo wanakuwa na kijikoro. Sio wote, kuna baadhi ukiwaalika wanakuja kwenye event. Kama nafurahi kumuona mtu kama Barnaba. Barnaba ni mtu anamuita Changanyikeni, yeye popote pale yupo, popote kambi. Last time tulikutana Bagamoyo huko Ndichi kwenye birthday ya Mkojani Ndichi, ajali naye kavaa kama comedian, afu ndio yupo ana enjoy yale maisha. Hivyo ndio inavyotakiwa, tu enjoy maisha, tushauriane, tushirikiane kwenye kila jambo kwa namna moja au nyingine, ili kukuza tasnia yetu, kwa sababu tasnia yetu haiwezi kukua kama sisi hatuna ushirikiano. Kama unavyoona Nigeria, Nigeria wanabebana sana, wanabebana kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo kama tutakuwa tunabebana, tubebane kwa namna moja au nyingine. Japo hivi vitu vina level, kwa sababu mimi naweza nikaandaa event, lakini event haimruhusu mtu fulani kuja. Lazima labda kuna vikwazo linzi anaweza akakwazika kulingana na brand yake. Lakini kikubwa tu kama una group la watu ambao wanashirikiana nao, basi na wao washirikiane na wao.